Pamoja na changamoto anayopitia mtoto huyu, hauwezi amini kile watu walichomfanyia, na kusiiwe na mimi mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujua ni kipi kilimsibu na hali yake kwa sasa ipoje. Huwezi kuwa na kesho bora kama kila siku akili yako inawaza jana. Changamoto za maisha humkumba kila mmoja kwa namna yake mwenyewe, na njia bora zaidi ni kuzikubali na kusonga mbele.
Narahungaga cyane ngo batanseka. Nyuma rero naje kwiyakira.
Anaitwa Eric, ni mtoto mwenye umri wa miaka 5 aliyezaliwa bila mikono.
Witwa nde?
Ikuzagira Eric.
Kwizabigira Eric.
Haikuwa rahisi kwake mwanzoni kwa sababu alikuwa na hofu kubwa ya kutoka nje. Aliona kama kila mtu anamwangalia kwa macho ya ajabu na wengine walikuwa wakimcheka. Hali hii ilimfanya ajisikie vibaya sana na ajione kwamba hana thamani. Huyu hapa ni baba yake, anaitwa Damasini.
Njyewe nitwa Habiyambere Damascene.
Sasa kwa wengi wetu kuzungumza ni jambo la kawaida, lakini kwake ilikuwa ni muujiza mkubwa kwa sababu alianza kuzungumza akiwa na miaka 21. Ndiyo, miaka 21. Kabla ya hapo hakuwa na matumaini kabisa kwamba angeweza kuzungumza maishani mwake, lakini kwa namna ya ajabu ikaweza kutokea.
Ibyo bintu mbimaranye imyaka 21.
Umaze imyaka 21 utaravuga.
Imyaka 21 ntaravuga rwose, nca amarenga.
Betty ni mama yake Eric na pia ni mke wa Damasini. Eric ni mtoto wao wa pili na anasema hakutaka kuamini macho yake siku ya kwanza alipomuona. Alidhani labda anaota, akalala tena akitumaini kwamba akiamka kila kitu kitakuwa sawa, lakini hakuna kitu kilichobadilika. Maisha yalikuwa ni magumu sana, hasa kwa sababu Eric hakutaka hata kutoka nje mara tu alipogundua kwamba hana mikono kama watoto wengine aliokuwa anacheza nao. Alikuwa na wakati mgumu sana kupata furaha hadi siku moja walipopata suluhisho. Rafiki mmoja wa Damasini alimtumia video ya mwanaume aliyekuwa na hali sawa kabisa na Eric. Hii ilikuwa njia bora zaidi ya kumuonyesha kwamba yeye sio wa kwanza kuwa hivyo, wapo wengine kama yeye na ni jambo la kawaida tu. Video hii ilikuwa ni ya mwanaume anayeitwa Hamisi Lugonda kutokea Tanzania.
Papa, kandi tumeze kimwe.
Wowe.
Makaroni.
Eric alipenda sana hiyo video kupita maelezo na alianza kuitazama kila siku bila kukosa. Hii hapa ni simulizi yao kuanzia walipozaliwa, changamoto walizopitia kabla ya Eric hajaingia kwenye maisha yao. Damasini alizaliwa kama mtoto mwingine wa kawaida. Hakukuwa na tatizo lolote lililojitokeza hadi alipoanza kukua. Walimsubiri aanze kuzungumza, lakini jambo hilo halikuweza kutokea. Wakaamini labda atachelewa tu kuanza kuongea, lakini subira zao hazikuwa na matunda. Alipelekwa shule kama watoto wengine hapa kijijini, lakini alikuwa tofauti sana na wao. Alikuwa akiwashuhudia wenzake wakiongea, wakicheka na wengine walikuwa wakimcheka yeye, lakini hawakujua kwamba yeye alikuwa akiwaelewa vizuri tu, lakini hakuwa na uwezo wa kusema chochote. Mara nyingi walimrushia mawe wakidhani kwamba watamchochea aweze kuzungumza, lakini bado hakuweza kuzungumza. Kila mara alipokuwa ananyanyaswa hivyo, alikuwa anakimbilia sehemu ya kujificha na kulia kwa uchungu.
Igihe cya saa 4 abana bagatora amabuye bakantera ngo bashake kumva uko mvuga.
Watoto wenzake walikuwa wakimuumiza sana moyo wake. Hatimaye akaacha shule kabisa. Aliapa kwamba hatarudi tena kuingia darasani kwa sababu kila alipokuwa anakwenda shule alikuwa akipitia mateso makubwa sana dhidi ya wenzake. Akaamua tu kubaki nyumbani hapo kijijini. Kijijini alipokuwa amezaliwa, watu wa pale kijijini wanasema walishangaa sana kuona amefikisha miaka 21 bila kuzungumza, kitu ambacho hawakuwahi kushuhudia. Damasini anasema alianza kujifunza kuzungumza taratibu na hata yeye mwenyewe alishangazwa sana. Hicho kilikuwa ni kipindi cha furaha zaidi katika maisha yake. Kwa mara ya kwanza alijivunia yeye mwenyewe baada ya kuanza kuongea. Alianza kujiamini na akaanza hata kuzungumza na wanawake, kitu ambacho hakuweza hata kukijaribu awali. Ndipo akakutana na Betty, wakapendana, mahusiano yao yakadumu, wakafunga ndoa na kupata mtoto wao wa kwanza ambaye alizaliwa akiwa mzima kabisa. Walifurahia sana baada ya kumpata mtoto huyo, na baadaye wakaanza mipango ya kupata mtoto wa pili, lakini safari hii mambo yalibadilika kabisa. Betty alipata ujauzito kama kawaida, lakini anasema mtoto wa pili hakuwa na harakati nyingi tumboni kama yule wa kwanza. Akaenda hospitali kwa hofu. Madaktari wakamwambia mtoto huwa na tabia tofauti akiwa tumboni, hivyo madaktari wakamtuliza. Akarudi nyumbani. Ilipofika siku ya kujifungua akaenda hospitali, lakini mara tu baada ya kujifungua madaktari walishangaa sana, wakawa wanaitana kwa haraka kuja kumtazama mtoto aliyekuwa amezaliwa. Betty naye akawa na hamu ya kuona kilichotokea. Kwa masikitiko makubwa, mtoto wake hakuwa na mikono. Hakuweza kuamini. Alidhani bado anaota. Ilikuwa ni vigumu sana kwake kuukubali ukweli huu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Wote bado walikuwa hapo kwenye mshangao. Walipompeleka mtoto nyumbani na kuanza kumlea kama watoto wengine, iliwachukua muda mrefu sana kuamini kuwa huyu ni mtoto wao kweli, lakini hatimaye walikubali na kuanza kuishi na mtoto wao kwa upendo bila kujali tofauti yoyote. Anasema kuna wakati alikuwa analala akitarajia kwamba akiamka mikono ya mtoto wake itakuwa imeota. Alifanya hivyo kwa miezi mingi sana, lakini mikono haikuwahi kuota. Hatimaye akaanza kukubali ukweli huo kwamba hali hiyo haitabadilika hata siku moja. Mtoto alikuwa, lakini hakuwahi kutambaa kama watoto wengine. Alijifunza kusimama peke yake na akafanikiwa. Lakini haikuchukua muda, mtoto akaanza kugundua kwamba hana mikono kama wengine. Akamuuliza mama yake, kwa nini mama mimi sina mikono kama wenzangu? Kwa kweli hakuwa na jibu sahihi la kumwambia. Tangu siku hiyo mtoto hakutaka tena kutoka nje. Kila walipokuwa wanataka kwenda naye sehemu kama vile kanisani, alikuwa anamuomba mama amfunike kwa nguo ili watu wasimuone, kwa sababu kila mtu alikuwa akimtazama, na hali hiyo ilimfanya ajisikie vibaya sana.
Benshi atinyuka abona abantu akambwira ngo mpishe igitenge mfuka.
Siku moja Damasin alipewa video ya YouTube ya Hamisi Lugonda. Video hii tuliichapisha hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Afrimax. Eric alifurahi sana alipoiona video hiyo, na kilichomfurahisha ni kwamba kumbe hayuko peke yake, kuna mtu mwingine kama yeye anayefanya kila kitu bila msaada wowote. Wazazi wake wanasema tangu siku hiyo hakuwahi tena kujiona wa ajabu. Sasa hiyo ndiyo video yake anayoipenda zaidi. Inampa hamasa, inamjengea kujiamini kutokana na vile alivyo. Baba yake anasema ana matumaini makubwa kwamba Eric atakuwa mtu bora sana hapo baadaye, kwa sababu hata yeye mwenyewe alivunjwa moyo utotoni. Maisha yao ni ya shida, lakini wanatamani sana Eric apelekwe shule maalum ya watoto wenye ulemavu kama yeye, shule ambayo itampa mafanikio makubwa zaidi kwa sababu ni mtoto mwenye akili sana. Ndio maana waliweza kuomba msaada kwa watu wanaowatazama. Na tukiwa kama Afrimax tunatarajia kurudi tena kwa familia hii kuweza kuwaletea mrejesho. Mambo mazuri siku zote hutokea tunapojitenga na mawazo mabaya ambayo watu hueneza, kama vile mawazo yanayozidi kutukandamiza na kutuvunja matumaini tuliyojiwekea. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, tuwekee komenti yako na mama ataisoma na kumwambia. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.